Tuna ibada ambayo iko mbele yetu, na kama ambavyo mlivyomsikia Mufti anasema haruhusiwi mtu yoyote kutangaza mwezi, ni yeye tu kwa hapa Tanzania mwenye nafasi ya nini ya kutangaza. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa vipi? Kwa sababu khilafu hii tunayoiona imeanza baada ya miaka 30. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashaondoka. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa haipo. Wakati wa Abu Bakar wa Umar wa Ali, sawa, ilikuwa haipo. Khilafu hii imeanza wakati wa Muawiya ibn Abi Sufyan kwa ukhalifa wake. Ndiyo habari hii iliyokuja, habari ya hadithi ya Kuraibu, na ndiyo ushahidi unaotegemewa kwa watu ya kwamba kila watu wauone mwezi wao. Sasa watu wamekhtalifiana katika hili, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum faakmilu iddata shabana 30 yawman, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi. Ikiwa itatokea mawingu usionekane, basi kamilisheni siku 30. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, zote ya Imam Bukhari na Muslim, na la tasumu hata tarau hilal, msifunge mpaka muone na msifungue mpaka muone. Ikiwa kutatokea mawingu, basi kamilisheni siku 30. Kwa hiyo kuna msifunge mpaka muone, lakini kuna fungeni ukionekana. Zote ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa dunia iko moja na mwezi uko mmoja, na mwezi unapokuwa umeandama, tuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, idha dakhala Ramadhan, itakapoingia mwezi wa Ramadhani, futihat abwabu janna, milango ya peponi hufunguliwa, Wakulikat abwabu jahannam, na milango ya motoni hufungwa. Wasudifat shayatin, na mashaitani hufungwa. Swali tunalojiuliza, wenzetu wameuona mwezi kwa macho yao, mwezi ule kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, milango sita fungwa ya motoni na ya peponi kufunguliwa, na mashetani si yatafungwa. Swali la kujiuliza, je, mashetani ya kwetu yatabaki yakivunja jungu au nayo yatafungwa wakati tunasema bado? Jambo la pili, tujalie Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, mfano umeenda umra, uko pale Makkah Mukarrama, ikatokea umeuona mwezi kwa macho yako halisi, mwezi ule, lakini ikawa una safari ya kuja Tanzania, ukapanda ndege ya moja kwa moja masaa 4 kufika saa 4 saa 5 ushafika Dar es Salaam. Ukija huku unatuambia bwana, mimi mwezi nimeuona. Swali la kujiuliza, wewe uliyeuona kule alafu umekuja Tanzania tunaosema hatujauona, utafunga au haufungi? Swali la pili ambayo inatakiwa kujiuliza, ikiwa utafunga, kwamba jambo litakuwa umefunga, utafunga. Je, itakapokuwa umepewa taarifa na jamaa unayemwamini yuko pale, bwana nimeuona kwa macho yangu, unamwamini, utafunga au hutafunga? Na kwa bahati mbaya au nzuri, sisi na Maka hatujatofautiana hata dakika. Dar es Salaam na pale Jidda hatujatofautiana hata dakika. Tena hata mawio na machweo yako sawasawa, tuko kwenye longitude moja. Tofauti na Dar es Salaam na Kigoma, kuna utofauti mkubwa sana katika mawio na machweo. Wengine wanafungua, unakuta wale bado jua linawaka, lakini na Maka tuko kwenye zoni moja, hakuna utofauti. Sasa inakuwaje watu wanakhtalifiana wakati mwezi unaonekana na sehemu ambayo unaonekana muda ndio ule ule, siku ni ile ile? Kwa hiyo kinachohitajika ni kujua kwamba Watu wamepita katika mapito haya, na ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi ulionekana, aliuona bedui mmoja, akaambia ya Rasulullah, inni raaitu lhilal, mimi nimeuona mwezi. Alimuuliza tu, atashhadu an la ilaha illa Allah, washuhudia Allah ni mmoja? Naam. Anna Muhammad rasul, nashuhudia Muhammad ni mtume wake? Naam. Akaambia Bilal, watangazie watu wafunge, kwani mwezi umeandama. Ilikuwa ni bedui tu, lakini kwa hapa Tanzania mwezi ushaonekana Tandahimba na maeneo mbalimbali, lakini viongozi wetu wamekataa kutangaza, si mara moja wala mbili wala tatu. Nishawahi kumsikia Bwana Chizenga katika redio Sauti ya Qur'an kipindi cha nyuma kidogo, anasema kuna watu wamekuja kuleta taarifa za mwezi, lakini wenyewe walipokuja kama wanaenda disco. Kwa maana ili umkubali mtu mpaka aende avae kanzu avae joho ndio ukubali taarifa zake. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa habari, anashuhudia kwamba unashuhudia Allah ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, naam, akaambia watangazie watu. Hii ilikuwa ndio kigezo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa anakitumia. Na ikatokezea kipindi kimoja cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna msafara ambao waliuona mwezi huko walikotoka, wametembea mpaka wanafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa hajapata taarifa za mwezi, karibia najua kuzama, kwa maana 11 karibia 12, karibia jua kuzama, wakapeleka taarifa ya kwamba mwezi tumeuona. Taarifa zilipofika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Bilali awatangazie watu kwamba wale, ilikuwa ni kwa ajili ya Eid al-Fitr. Useme sasa tushafunga, imebaki nusu saa, saa moja, sinimalizie. La, utakapotambua ya kwamba mwezi umeonekana tayari inaingia hukumu ya ibada hiyo ambayo ni ya Eid. Kwa hiyo watu wakafungua, lakini kuswali wakaja kuswali siku ya pili yake, kwa sababu muda ule wa kuswali ushapita. Hii ilitokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa hali ni hivyo hivyo kwamba kinachoangaliwa taarifa umepata au hujapata. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Abu Bakar, wa Umar, wa Ali, wa Uthman, mpaka muda wa Muawiya ndio ikapatikana masimulizi ya Bwana Kurayb, anasema qadimtu Sham wastahalla Ramadhan wa ana bisham, nilienda Sham Syria, na mwezi ukaonekana na mimi nikiwa kule Sham Syria. Thumma qadimtu almadina fi akhir shahr, kisha nikaenda Madina mwishoni mwishoni mwa mwezi. Akakutana na Ibn Abbas akamwambia, mata raaitumul hilal, bwana vipi kule Syria kule Sham umeona lini? Kule tumeona Lailatul Jumaa. Sawa, huyu anasema lakini sisi huku tumeona Lailatul Sabti. Sasa sehemu ambayo watu wamekhtalifiana, wameachana, wakasema kila watu wana mwezi wao, ni hii kauli aliyoulizwa Ibn Abbas na Bwana Kurayb. Aliulizwa, ala taktafi biruyati Muawiya, kwani Ibn Abbas hutosheki kwamba Muawiya akauona? Jibu alilojibu amesema la, hapana, hakadha amarana Rasulullah. Sasa hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusema jambo gani. Sasa hapo watu wakapita kwamba huyu alikataa mwezi ule wa Sham, kwa hivyo kila watu ina maana wana mwezi wao. Ndio hapa khilafu ikaanzia kipindi cha Muawiya. Lakini wengine wanasema hapana, swali lenyewe wanasema idha jaa nafyu binafyi tufidu lithbat, swali likija kwa negative form, kwa kukataa, na jawabu likaja kwa kukataa, maana yake inathibitisha. Mtu akikuuliza bwana hujala, ukasema hapana, maana yake nimekula. Lakini ukaambiwa hujala, ukasema ndiyo, maana yake hujala. Sasa swali limeulizwa, ala taktafi, hivi hutosheki kwamba Muawiya ameuona na watu wameuona? Akasema hapana, maana hapana natosheka. Kwa hiyo hao wakapita kwamba hii hadithi haikusudii hiyo, kwa sababu ni inaonyesha kwamba ametosheka, kwa sababu swali limekuja kwenye negative form na jawabu likawa kwenye negative form, maana yake ni kuthibitisha.
Hapa kwenye kuielewa hadithi hii ndipo ambapo watu wameachana, watu wakasema kila watu wana kuona kwao, na ndio unakuta mpaka huku kwetu kwamba mwezi ukionekana sehemu nyingine watu hawafati, na kuna watu wanaodhani watu fulani huwa wanafata Saudia, wanafata nchi fulani. Hasha wakalla, hiyo Saudia tunaoizungumza wao wenyewe msimamo wenyewe kama huu hapa wa BAKWATA, inaeleweka eh? Mwezi ushawahi kuonekana Yemen, hawakufata, ila ukionekana pale ndio wanafata wao. Sasa hayo hakuna sehemu inayosema watu wafate nchi kadhaa, bali kinachotakiwa ni wewe taarifa ya mwezi umeipata, inategemea umeonekana. Kama Saudia hawajauona umeonekana hapa ni Marekani, ni Italy, ni wapi, habari za kweli inatakiwa kufata, haijalishi kwamba ni nchi fulani ndio ifatwe, bali kinachoangaliwa mwezi umeonekana au haujaonekana.